Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya hii leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Bwana, tunafahamu siku chache zilizopita klabu ya Simba ilitangaza jezi mpya ambazo watakuwa wakizitumia kwenye mashindano ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Lakini pia wakati huo huo wengi wakiwa wanajiuliza kwamba mbona jezi hizo zinatengenezwa sasa hivi na muda tayari umeshakwenda, mechi mbili tu ya maana kwamba ndo jezi zinaingia. Lakini pia kila mmoja akawa na maoni yake, wengine wakieleza kwamba si kwamba jezi ambazo zinatengenezwa sasa hivi ni kwamba ni kwa ajili tu ya michuano hii ya sasa hivi, ya maana kwamba ni biashara ambayo imetengenezwa ndani ya klabu ya Simba ili waweze kupata fedha. Lakini pia dili hilo kila mmoja akazungumza yake, lakini wakati huo huo watu wakiwa hawafahamu jezi hizo wapi zinapopatikana. Sasa tunafahamu mkataba ambao klabu ya Simba iliingia na Vunja Bei, mkataba wa shilingi bilioni 2 kwa miaka miwili ya utengenezaji jezi kwa upande wa Vunja Bei, yani kutengeneza pamoja na kuuza. Aliingia mkataba wa shilingi bilioni 2 pamoja na klabu ya Simba. Sasa watu wengi wakawa hawafahamu jezi hizo ni wapi ambapo watazipata. Sasa baada ya watu mbalimbali kuweza kumtafuta Vunja Bei kwamba jezi hizo ziko wapi, mbona hatuzipati mtaani, lakini pia kila mmoja akiwa anazungumza kwamba ubunifu wa jezi za kombe la Azam Sports Federation Cup wakiwa wanazungumza kwamba ni mbaya, lakini pia wengine wakazungumza kwamba jezi hizo ziko vizuri. Sasa kwa upande wa Vunja Bei ameweza kueleza kuhusiana na swala hilo, kuhusiana na jezi hizo. Vunja Bei kupitia ukurasa wake wa Twitter ameweza kuandika kwamba watu wengi wanakuja madukani kwetu kuulizia jezi hizi za Simba za FA bila mafanikio. Msambazaji wa jezi hizi ni mzabuni anayemaliza muda wake. Ifahamike kuwa mkataba wa Vunja Bei wa uzalishaji na usambazaji utaanza kwa msimu ujao mwaka 2020, mwaka 2021 2022. Hivyo kwa upande wa Vunja Bei, yeye na jezi hizi hahusiki kwa lolote. Hivyo waweze watu kufahamu kwa wale ambao wanaulizia kila siku jezi, maana kwamba hii sio jezi ambazo Vunja Bei anazisimamia. Hivyo yeye kwa upande wake atabuni toleo lipya kabisa la kitofauti, huenda likawa bora kuliko hili ambalo tunaliona sasa hivi. Je, kwa upande wako jezi za Simba mpya ambazo zimeweza lakini pia kutolewa unazipa asilimia ngapi? Je, kwa upande wako unaziona zipo kawaida au unaziona zipo kwenye ubora? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Lakini pia Vunja Bei amesema kwamba yeye hahusiki kwa jezi hizi za sasa hivi, ya maana kwamba yeye ataanza kwa msimu ujao.